Kariri sura hii kabla ya kulala, itakuepushia wachawi, kijicho na itakufungulia milango ya heri na riziki. Salamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Katika sehemu hii tutakueleza sura ambayo ukidumu kuisoma utaepuka wachawi na vijicho. Hivyo tunakuomba kariri sura hii kila siku usiku kabla ya kulala, kwani sura hii mara nyingi hutumika katika ruqya kwa mwenye shida na uchawi na kijicho. Mpenzi mfuatiliaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu hii, basi usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kufaidika na mafunzo yetu haya na mengine mfano wa haya, kwani ukifanya hivyo utakuwa umetuunga mkono kwa kuendeleza kazi zetu. Sura hii ni mujarrab kwa wale wenye mazingira ya kishirikina, hususan wachawi. Inafaa mno endapo itasomwa kila siku usiku kabla ya kulala, na hakuna aliyeisoma sura hii akaendelea kushambuliwa na wachawi au vijicho. Sura hii ni Suratu Safat. Soma sura hii kila siku usiku na Mwenyezi Mungu atakuepushia wachawi, wanga, vijicho pamoja na nguvu zote za giza. Tunakuomba mshirikishe na mwingine ili na yeye ajiweke karibu na Allah kwa lengo la kujiepusha na wachawi, na Mwenyezi Mungu pia amlinde dhidi ya shari zao. Wabillahi tawfiq.